Mazee usikii uko hivyo pande za Kerugoya, Kirinyaga ni kungori aje ama bazenga wawili unaangalia hapa hivi chini, mmoja anaitwa Kelvin, mwingine Hezekiah. Usikii saa mazee, hawa ni wakora like wezi, walishikwa wakiiba live vitu za KPLC zile za kuweka tokens na meters. Sasa bana, wale watu waliwashika, usikii saa mazee ndio wamewafanya hivi, waliwashika tu kidogo wakahave tu a tete-a-tete ile tu mazee wawajulie hali, wajue nyinyi vijana wawili Kelvin na Hezekiah, ebu mbona mnaweza kuwa mnataka kutuhangaisha sisi mazee wa kazi. Sasa nakwambia wakati hao ma residents waliwashika wakiiba jo, waliwasalimia design nyingine ngori mpaka wanafanana hivi. Vile unawaona hivi, hii picha ilipigwa immediately after vile makarao walikuja juu. Kama si makarao jo, hawa kina Kelvin na Hezekiah jo ilikuwa ni sayuni sayuni, lakini sasa makarao walikuja wakawaokolea. Sasa vile makarao wametokelezea mazee, tunajua tu ni zile za wachukue ama boy wawili jo wapeleke stenje. Unacheki makarao wangechelewa kidogo angewapeleka mochari, lakini sasa wakawapeleka stenje. Sasa vijana vile wanaenda wanafika stenje, si ni maswali kidogo kidogo hapa na pale, alafu wapelekwe kwa koti, lakini sasa shikilia hapo kwa koti. Huku hivi mtaani mazee, ujue wakati yenye makarao wamekuja wakachukua Kelvin na Hezekiah ati waende na wao kwa stenje, usikii saa mazee audience, yani residents wamebaki wakiwa zile za wameenda wapi mazee, yani vita tu imewajaa kwa mkono. Kama wanaweza patiwa dakika zingine 5 na akina Kelvin inaweza kuwa ni ngori. Sasa turudi kwa hivyo kwa koti. Huko kwa koti mazee, wakati yenye Kelvin na Hezekiah walipelekwa, despite au kushikwa red handed, yani ndio hawa red handed wakiiba, usikii saa mazee walisema hawayuko guilty. Alafu ikafika mahali wakaanza kuulizia bond. Sasa DPP, usikii saa DPP mazee amekataa watu wapatiwe bond kwa sababu anasema wakipatiwa bond mazee warudi huko hivyo pande za Kerugoya mtaani kwao, wanaweza tumwa Sayuni sababu hiyo audience hiyo mtaa imekasirika. Yani in short wamenyimwa bond kwa sababu life yao mazee iko in danger. But sasa mazee, kama life yao iko in danger saa hizi, ile swali mimi hata niko nayo na wazee mtanichapia ni kwani wataishi kukua in danger ama? Juu of course kuna siku tu itafika waachiliwe, na pia we cannot live in fear. How can we live in fear? Lazima itafika siku waachiliwe. So sijui kama watu wa Kerugoya mazee mtajawasamehea waseme wamechange, ama wakirudi mazee, regardless of the time watarudi jo, itakuwa ni kushuka na wao mazee, ni kumalizana na wao. But hey, Kelvin na Hezekiah, hey, usikii saa mazee ase waliumia jo. Hey, na cheki tu juu ya kuiba hizo vitu za KPLC mazee, walikuwa wanawekwa tu mabari stima.